Ni wasaa mwingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo utapata taarifa za usajili, makala, breaking news, uchambuzi kutoka kwa nguli mbalimbali wa michezo ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili upate taarifa zote tunazokuwekea kila siku hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Taarifa kutoka Young Africans ni kwamba kiungo na winga machachari Bernard Morrison BM33 ameweza kurejea mazoezini na kucheza na wenzake kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo Young Africans siku ya Jumamosi Aprili 8 mwaka huu, siku moja kabla ya Pasaka, watakuwa wakivaana na Ihefu katika dimba la Azam Complex Chamazi katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup kabla ya kuja kukutana na Kagera Sukari na Simba Sports Club ambapo itakuwa ni Aprili 16 mwaka huu. Taarifa kutoka Young Africans zinaeleza kwa ambavyo nimezipata katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, winga huyo ambaye amekuwa nje ya kikosi hicho kutokana na majeraha na wengine wakidai ni mambo ya nidhamu tangu mechi ya mwisho ambayo ilifanyika Disemba 26 mwaka jana, ambapo Bernard Morrison ndo alicheza mchezo ule. Tangu hapo hajaweza kurejea uwanjani na baadaye alienda nyumbani ambapo ilikuwa ni Disemba 30 wakati Young Africans ikienda kucheza na Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro Manungu Turiani. Sasa mchezaji huyu ameweza kurejea mazoezini na kujiandaa na wenzake, lakini kubwa zaidi ambacho kimefurahisha watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwa mchezaji huyu ni pamoja na kubadilisha staili yake ya nywele na kuipaka bleach, yani kimaanisha bleach kama wanavyofanya wachezaji wa Kikongo akina Jumaa Shabani, Tuisila Raisin Kisinda pamoja na kina Joyce Lomalisa Mutambala ambao wamekuwa na utamaduni huo wa kujiremba na kujiweka vizuri kichwani. Bernard Morrison ameweza kujiremba katika kichwa chake akijaribu kubadilisha muonekano kabla wa ule ambao alikuwa ameufanya siku chache zilizopita wakati Young Africans ikiwa ikicheza mchezo wake na TP Mazembe hapa nyumbani, ambapo alinyoa upara kabisa akakangua nywele zote na kujiita Mr. Bernard Morrison. Akasema mniite Mr. Rati, Mr. Panya. Lakini siku ya leo kama ambavyo unamuona hapo pichani, amekuja kitofauti. Wadau mbalimbali wameweza kukomenti juu ya kurejea kwa mchezaji huyu ambavyo inaonekana kama wananchi wamemisi kitu kutoka kwake kutokana na kwamba ameshindwa kucheza michuano ya kimataifa, lakini katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ana assist takriban 2 na magoli 3 katika ligi hiyo. Mwamba mmoja kutoka mtandao wa kijamii anaitwa Baraka Myofuela ameandika Super Bernard. Niku Mazengo ameandika tumebadili hadi nywele. Mwingine anaitwa Leo Mwanjisi anasema huyu mwanamiti, huyu bwana mtindo tunatamani kumuona sisi mashabiki wa Yanga. Mwingine anaitwa Da Gracious Mwamtuya anasema hiki kichwa nikikiona tu nahisi kucheka, anaboa alafu anachekesha. Mwingine anaitwa Lamek Michael ameandika special on 16, akimaanisha ni mechi ya Simba. Mwingine wa mwisho huyu hapa anaitwa Idi Abel anasema huyu mwamba yeye kila siku ni kubadili mtindo, iko siku atajichubua huyu. Anyway, sisi tunaomkubali na kufurahia kumuona tena. Ni taarifa yake Bernard Morrison ambaye basi mashabiki wa Young Africans wameonyeshwa kufurahia kurejea kwa mchezaji huyu ambaye kwa kiasi kikubwa Nasruddin Mohamed Nabi alifunguka siku chache zilizopita akisema kwamba alikuwa hamtumii Bernard Morrison, sio kwamba ni sababu za kinidhamu, lakini ni kwa sababu alikuwa anataka kumuingiza kwenye mfumo taratibu, na kwa kuwa alikuwa amempa programu maalum ya kumwandaa ili aweze kuwa fiti. Nasruddin Mohamed Nabi akiendelea kuthibitisha kwamba Bernard Morrison hakuwa akicheza kutokana na kwamba walikuwepo wachezaji wengine hivyo, na alikuwa kwenye michuano migumu, hivyo isingekuwa rahisi kwenda kubadilisha kitu kwa haraka haraka kama ambavyo wengi walikuwa wakitarajia. Ni matumaini yako kwamba utamuona uwanjani siku zijazo. Mimi sifahamu nini kile ambacho unakiwaza, lakini unaweza ukapata fursa ya kuniandikia maoni yako hapo chini.
Basi nami nitaruka nayo. Lakini wewe ambaye unataka kutangaza biashara yako nasi na kupa fursa hiyo, karibu tuandikie katika maoni yako hapo chini na sisi tutaruka nayo bila hiana yoyote. Tukisha tuandikia hapo chini, sisi tutakupa maoni, tutakuachia mawasiliano yetu, basi tutafanya biashara kwa urafiki na kwa undugu wa Kitanzania.